Dada ambaye sura sio ngeni sana, mambo uko poa?
Poa. I'm good.
Eh bwana, tuzungumzie kwanza issue ya Malkia wa Nguvu. Umeweza kufika kwenye uzinduzi wa Malkia wa Nguvu ambapo tarehe 23 unaenda kufanyiwa uzinduzi rasmi kabisa ule wa Instagram. Unazungumziaje kwanza?
Actually, mimi ni malkia wa nguvu. Kwa hiyo najisikia vizuri sana na imenimotivate kwa sababu nimekutana na wanawake wengi wa tofauti tofauti. Nimeweza kujifunza vitu vingi ambavyo nilikuwa sivifahamu. Pia nimeona wanawake wengi ambao wanajituma na wamefanikiwa kupitia kupambana na kazi zingine za siasa, jamii na engo tofauti tofauti.
Tuzungumzie issue kwanza kwenye upande wa wanawake ambapo umezungumzia Malkia wa Nguvu. Tuende direct. Kuna mambo yanatokea kwenye mitandao ambapo ya wanawake wanagombana na watu wakasema kwamba wanawake mmekuwa mnashushana thamani. Tumeona jana Niffer na baadhi ya wafanyabiashara wamemjia juu. Wewe ukiwa kama mwanamalikia wa nguvu unaizungumziaje na unaionaje kwa upande wako? Yupi ambaye unaona yupo sahihi kwenye issue ambayo inaendelea jana?
Kwa upande wangu mimi naona sio sahihi. Kwa sababu kwa nini mwanamke useme mwanamke mwenzako au useme biashara mwenzako kwamba ni fake?
Kivipi?
Watu watawachukulia nini? Kwamba unashusha biashara mwenzako unaipandisha ya kwako. Kwa nini ufanye hivyo? Wewe amini kwenye biashara yako, amini ulichonacho wewe. Usishushe ya mwenzako ili manufaa ukayavuta kwako. Kwa hiyo kitendo cha yule Niffer kushusha biashara za wenzake, then apandishe ya kwake, kwanza yeye ndo anaweza akanauza vitu fake. Kwa sababu kwa nini uambie wenzako wanauza fake kama wewe hujui fake? Maana yake yeye ndo anauza fake, wenzake anauza nzuri. Kwa hiyo anaona ili apate soko basi ni lazima aivutie kwake. Kwa hiyo kwa upande wangu kwanza niliona ni lack of thinking. Yaani wana tabia za kitoto. Mtu ambaye unajiamini katika biashara huwezi kuongea vibaya kuhusu biashara za watu wengine. Amini ulichonacho, vutia kwako. Fanya wewe ulichoamini ulichonacho, sio waushushe biashara za wengine, hapana.
Unamwambiaje Niffer ambaye jana pia amezungumza, amesema kwamba alifanya vile kwa ajili ya kuvuta tu biashara ya watu kwenye kwenda kwenye biashara yake.
Mimi nahisi ni kwamba hana upeo mzuri wa kufikiria. Angekuwa na upeo mzuri wa kufikiria asingeongea yale anayoyaongea, ila angeweza kupromote tu biashara yake kwa njia nyingine.
Sawa. Kuna vitu pia vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii vingi tu, na wewe ni mwana mitandao, lazima tukuulize. Jana tumeona pia kuna issue ya wanawake wawili, Mange pamoja na Faiza Ali, wamekuwa wakitoleana maneno mpaka taifa kutukanana. Ukiwa kama malkia wa nguvu, hii sakata unaliona limekaa vipi kwenye upande wa wanawake?
Wanawake tupendane. Wanawake kama nyie hatupendani. Wanawake tunatukanana kila siku. Tunategemea wanaume pia ambao wanatuangalia sisi au vijana wengine wanatuangalia sisi wanawake ambao tumefanikiwa, watatuonaje? Kwa hiyo wanawake tushikamane, tuinuane. Kama tunasapotiana tusapotiane, lakini tusisapotiane kwa mabaya, tusapotiane kwa mazuri.
Pia kuna issue nyingine, leo mitandao tu, kuna hii swala la watoto wa 2000 wamekuwa lina trend sana, wengine wakasema kwamba wanaenda resi, wengine wakiwa wakijirekodi mambo tofauti tofauti. Ukiwa kama mwana mama, mwanamke ambaye ushapita kwenye age ambao watoto 2000 wapo hivi sasa, unawapa neno gani?
Vijana wa 2000 kwanza wajitafakari kwa maisha, mitandao isiwaharibu, bali waangalie kwa wengine waliopita wameishije, wamefanikiwaje. Vijana wengi wa 2000 hawajafanikiwa, bado wanajitafuta kwenye maisha. Kwa hiyo wapambane sana.
Hii issue ya kuzungumzia kwamba tuweke kwenye swala la kudanga, wameonekana kana watu fulani ambao wanawapenda wa baba, unawapa neno gani?
Ndio maisha yao actually. Watoto wa 2000 hao ndio maisha yao. Hawawezi kupata hela kwa njia nyingine. Lazima njia ndio hiyo hiyo tu.
Imeonekana kama wanawachukulia
Basi, basi.
waume zenu.
Basi, basi. Pole.
Eore Mobix Mobimba Buraza Ketajere wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika pale ukiona BinaTv pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza kale kengele ngaranganja tayari.